Ibrahim Salim kutoka Mauritania, mwamuzi msaidizi anatoka Mauritania Musa Diu. Kikosi cha vijana wa Sise Kidebe yuko pale Addis Gidel Badru, wanacheza mfumo wa 4-3-3. Wachezaji watatu wa katikati ni Umar Bashir, yuko pia Biruk Gabriel Silase na Fuad Abdu, wakati safu ya ushambuliaji inaongozwa na wachezaji watatu Kitika Jima Ojulu, Addis Gidey Gebru pamoja na Suleiman Hamid Suleiman. Huyu ni Master Gamondi, profesa kufundisha soka, kocha ambaye ana maarifa makubwa sana kwenye kosi ya Young Africans, na leo anaongoza jeshi lake katika dimba hili la New Amaan Complex Zanzibar, mahala ambapo mara ya mwisho walicheza mechi dume kabisa ya fainali ya kombe la shirikisho la CRDB wakishinda dhidi ya Azam Football Club katika mikwaju ya penalty. Yanga wanahitaji kupata matokeo. Sise Kidebe, kumbe kocha mkuu wa CBE, timu hiyo kutoka Ethiopia, machampions wa soka la Ethiopia, wako hapa Tanzania wakivuka maji kuja Zanzibar, mahala ambapo Yanga ni salama kwao. Referee Abdul Aziz anasema kazi iende. Bismillahir Rahman. Assalamu alaikum Zanzibar, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati, ulimwengu wote wa soka. Welcome to Zanzibar, welcome to Amaan Stadium Unguja, Zanzibar. Baraka Mpenja Mwambo Malila nanyanyua meli hii, nanyanyua ndege katika CAF Champions League. Yanga dhidi ya CBE aggregate ni 1-0, bao la Prince Mpumelelo Dube katika ardhi ya Ethiopia. Wacha tuone mambo yatakuwaje. Yanga wanahitaji magoli. Kuna goli la mama, motisha kutoka kwa rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mudathir Yahya Abbas anaweka Profesa Pacome Zouzoua. Zouzoua cheza goalkeeper, bado Chama mpira unakwenda nje. Shambulizi la dakika ya kwanza, Profesa Pacome Zouzoua, Zouzoua Ivory Coast. Ilikuwa ni pasi tamu kwelikweli kutoka kwa Mudathir Yahya, akakunjuka bomba ile, wakapambana. CB Chama amepoteza nafasi ile. Chama na DNA ya CAF Champions League, magoli 21 sofa, sawa na Mbwana Ali Samatta. Bakacheza nyuma na goalkeeper screen protector Djigui Diarra, mwite Mdaka Mishale. Good pass Dickson Job, Jonas Gerard Mkude kwenye nafasi sasa, Ibrahim Bacca Nzengeli, Diarra, The Shark BBD Yao Job, Sex Football. Yanga wanacheza hapa, Jonas Gerard Mkude, Shadrack Boka amecheza foul. Wacha tuone kama CBE watafika wanakotaka kwenda. Ni foul. Ibrahim Abdullah anaonyeshwa kadi ya njano, alikwenda kumdhibiti kwa nguvu Kitika Jima, mwamuzi akasema ni foul. Wacha tuone boli namna itakavyochezwa. Kidebe Sise akitoa maelekezo. Vijana CBE wanayo nafasi, Wakati Miguel Gamondi akitafakari mambo jinsi yanavyokwenda, ndio kwanza mechi iko mapema tu, dakika ya 6. Job na Ibra Bacca, walinzi wa kimataifa wa Tanzania, vyuma kweli kweli. Referee Abdel Aziz huu kutoka Mauritania anahakikisha mambo yanakwenda vizuri, yuko pale Djigui Diarra. Wacha tuone nafasi kwa vijana wa CBE, atapiga nani? Namwona Fuad Abdu yuko pale, nani anapiga hii? Fuad Abdu, mpira umekwenda nje, ni goal kick. Baka Ibrahim cheza na goalkeeper Djigui Diarra. Dickson Job, timu ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari Afrika nzima kutokana na kiwango bora katika mashindano ya CAF misimu miwili iliyopita, wakicheza fainali kombe la shirikisho Afrika, lakini pia robo fainali ya CAF Champions League, na hapa wanapiga hesabu ya kutafuta hatua makundi. Yupo chini nyota wa CBE, dakika 20 hakuna bao. Matokeo ya jumla Yanga 1 CBE 0 kwa maana aggregate. Alikutana na Yao Kouassi nyota le Addis Gidey Gebru Jonas Ibrahim Abdullah. Nafasi nyingine sasa anatengeneza Yanga, Mudathir Yahya Abbas, ngoma inakatika kitika. Suleiman anakata vizuri kabisa Baka, lakini wanachukua tena vijana wa CBE, wana retain ball possession, wamepoteza. Job Pacome Zouzoua anawekea nafasi Mzize, Mzize cheza goalkeeper, goalkeeper Frew Alemao cheza vizuri kabisa ile, wanajaribu kwenda sasa vijana wa CBE. Boka cheza na goalkeeper screen protector Djigui Diarra, goalkeeper nambari 1 wa timu ya taifa ya Mali, The Shark Nzengeli, good pass Chama anamzungusha sweet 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 toka kwa mwamba wa Lusaka, mzee wa Locomotive Feint, inakwenda kwa goalkeeper Frew Alemayo, mzaliwa wa Ndola, Zambia, nyota wa kimataifa wa Zambia, Chipolopolo, mpe na kibao Chama, mzabe kibao brother, fundi wa kandanda the brain Clatous Chota Chama, mwite maestro attacking midfielder, akiwa na vinasaba vya CAF Champions League. Off target, Pacome Zouzoua, Max alimwekea Jonas Gerard Mkude, living legend, kapiga shot off target, kakosa shabaha. Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou kwa bench, mwamba wa Lusaka, Chama, Mudathir Yahya Abbas Anaweka pasi ya kumtafuta Nzengeli, anaotoa nje. Abdul Karim Mohamed, ni pressure kwa CBE. Pacome Zouzoua, Aucho Dube wapo kwenye bench, limesheni nyota kwelikweli, kama ambavyo nyota wengine wako uwanjani. Dickson Job, Mudathir Yahya Abbas, Yao Muda Yao Kouassi Attohoula, Jeshi ni pasi ndefu kumtafuta Mzize, amepoteza balance mbele ya captain Mzize. Chama wako wengi kwelikweli. Fuad watapita wapi? Fatudin ameutoa nje. Chama yuko haraka kwelikweli kwenda kurusha. Ibrahim Abdullah, Ibrabaka, Shadrack Isaka Boka, weka krosi nzuri, cheza mlinzi yule Caleb Max Mpia Nzengeli, Jonas Gerard Mkude. Yao Chama anagusa pasi ile, anapoteza Umar Bashir. CB sasa atafanya counter attack. Umar Bashir anajaribu kuondoka na mali ile, bado kwenye pressure. Pacome Zouzoua, mwite Zizwa Afrika Kose, Mudathir Yahya Abbas. Chama anayo, anamwekea Mudathir Yahya Abbas. Hii ni counter attack, inapenyezwa Chama, Mwamba Lusaka anamwekea katika nafasi Chama! Mwamba Lusaka anamsimamisha GSM Ghalib Said Mohamed. CB wamechelewesha mahakama tu, wameichelewesha mahakama tu, hukumu iko pale pale. Anayefunga ni maestro attacking midfielder, nyota wa kimataifa wa Zambia, ana DNA ya CAF Champions League, anafunga bao la 21 22 katika CAF Champions League. Amempindua golikipa kama chapati kwenye kikaango, amempepeta kama mchele, amemchambua kama karanga. Maestro, the brain, super Mwamba Lusaka, mzee wa Locomotive Fans. Wazungu wanafurahi, Watanzania wanafurahi, Yanga wanafurahi, Zanzibar inafurahi, Tanzania inafurahi, Afrika yao inapenyezwa kumtafuta Pacome Zouzoua. Enjoy football, enjoy kumtazama Pacome. Mudathir Yahya Abbas, Max Nzengeli anamwekea Maestro Chama, Mwamba wa Lusaka Tripos anamwekea Baka. Boka jaribu kuweka ndani kule. Shadrack Isaka Boka msimu uliopita alicheza hatua makundi ya kombe la shirikisho, walishaanza chapter. Max Mpia Nzengeli wanajaribu wanaondosha Ibrahim Abdullah Yao Dakika mbili zimeongezwa. Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua tena yuko na boli pale yao Lubumbashi, lakini pia Sanga Balembe ya Mbui Mai, Maxi Mpia Nzengeli, Chama baba, Chama maestro, Chama fundi wa mpira, Chama watese anao, amepoteza mpira lakini Triple C amefanya mambo makubwa kabisa. Dakika 45 zimemalizika. Uwanja wa New Amaan Zanzibar. Referee Abdulaziz Bu kutoka Mauritania amemaliza nusu ya mchezo. Yao Kouassi Attohoula akiongoza mbavu ya kulia ya Yanga. Bonge la mechi hii ni CAF Champions League. Jeshi anakoa, oh, Mudathir Yahya anamfinyia, lakini mambo yanakuwa ni magumu kweli kweli. Umar Bashir, Ephraim Dimbiso, Ephraim Dimbiso tena. Yanga wanavizia tu, wanafanya pressing. Freu Alemayu goalkeeper, cheza na captain wake Fatdin Jamal, goalkeeper tena Freu Alemayu, Fatdin Jamal, Umar Bashir. Option ya Yao Kouassi ni wapi? Anageuza tu mipango ile. Dimbiso Ephraim, The Shark Dickson Job, mpira umeshatoka nje, wanatakiwa kurusha Yanga. Gamondi amemnyanyua Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou. Tazama wanaocheza uwanjani, alafu angalia waliosimama kwa ajili ya kuingia. Ukisimama nchale, ukikaa nchale, anayetoka mwanaume anaingia mwanaume. Timu dume kweli kweli, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na Afrika hivi sasa. Djigui Diarra, Nyanda wa boli, cheza na The Shark, big brand defender BBD, Dickson Job, Djigui Diarra amecheza foul Mudathir Yahya Abbas, bado Boka analazimisha Nzengeli, Mzize na press, golikipa anaenda kutoa nje. Chama anakwenda kurusha Nyanda huyo kama Usain Bolt. Hiyo sasa ni kama Olympic. Mzize ameshaingia ndani, Mzize anaweka vipas, Nana anakutana na mali nyeupe inapotea. Umar Bashir, Abdukarim cheza vizuri kabisa na Gebre Selassie. Umar Bashir wamepoteza Maxi Mpia Nzengeli, ngome imekataa. Umar Bashir, mpira mrefu ule sasa, Adis Gidey anazungusha upande mwingine, Boka anacheza na golikipa wake, anawafurahisha mashabiki ambao wamefurika kwa wingi hapa. Inawekwa pasi kwenye shimo kubwa lile. Max Nzengeli amechezewa foul.
Stephane Aziz Ki ameingia na kwenda nje, Pacome Zouzoua. Tazama uzito anayeingia na anayetoka. Hii inaitwa huge investment kutoka kwa GSM Ghalib Said Mohamed ambaye jemedari wa vita mbele yake ni Engineer Hersi Said, bilionea yuko uwanjani. Tazama anayetoka Maxi Mpia Nzengeli, anaingia Duke Abuya. Wote wamekaa kwenye kochi jeupe la GSM. Fanya transformation kubwa sana ndani ya Yanga na hivi sasa wanafurahi wakipata matunda. Muda huu wako dimba la Amaan Zanzibar, ni live. Mzize bao la pili la kwanza, Clatous Chota Chama mzaliwa wa Nchanga Ndola, alienda tu kucheza mpira aliposajiliwa na Zesco United eneo la Nchanga, Zambia. Moja kati ya wachezaji hodari kweli kweli, na hivi sasa amehamia na kuendelea kuishi Ndola kutoka kule alikozaliwa Nchanga. Wale wa Zambia bila shaka wanapata vitu kutoka uwanja wa New Amaan. Mudathir Yahya Abbas, Muda Boy, Zanzibar Greatest kwenye pressure. CAF Champions League 2024-25, Yanga 2 on scoreboard, mechi iko live, CBE 0 aggregate 3-0. Sisei Kidebe, kocha anashangaa mambo jinsi yanavyokwenda, hali ni ngumu kwake. Boka Isaka Abdullah Dickson Job cheza pasi ndefu kumtafuta Chadrack Boka, Mede Mede, goalkeeper anaanza haraka. Nyanda anaondosha mpira huu. Umar Bashir anapenyeza pasi katika nafasi ile, mwamuzi anasemaje? Ni fair challenge. Adis Gidey analalamika kweli kweli, mwamuzi anasema nyanyuka. Ibrahim Abdullah Ibrabaka Jigijiara wanajipanga sasa. CBE Ephraim anapoteza mpira ule. Adis kata umeme vizuri sana, cheza goalkeeper Ziara anaanza na Mudathir Yahya Abbas, Jonas Gerard Mkude, Duke Abuya, cheza utamu ule, Baka Boka Shadrack Isaka anamwekea Mudathir Yahya Abbas, anayetafutwa ni Stephane Aziz Ki, Master Key. Stefani anaichora ile nafasi sasa, Mudathir Yahya, Duke Abuya, Mzize, Mzize Afanalek. Mashuti ambayo yamekwenda nje ya lango, Yanga 6 wamepiga, CBE wamepiga mashuti mawili. Sofa maile ambayo amelenga lango, shot on target 6, Yanga wamepiga 0 kwa CBE, hawana shot on target. Mashuti kwa ujumla Yanga wamepiga 12 katika mchezo huu, dakika ndo kwanza 61 yao. Mudathiri Stephane Aziz Ki, Azizi bado anabembeleza, Anaweka pasi moja elekezi Mkude Jonas, Shadrack Isaka Boka, Ibrahim Abdullah, Dickson Job, Mudathir Yahya, cheza Flamingo ya hapa Zanzibar miaka hiyo. Stephane Aziz Ki ana kontrol mali lakini nyeupe inapotea. Wanao tena, bado anaificha ile nyeupe yao, bado anafikiria pite wapi. Yao Kouassi anamimina cross nzuri kabisa, yuko chini Mzize,
Mabadiliko kwa timu ya CBE, Suleiman Haji, jezi namba 11, nafasi yake
ilipigwa cross, maji yale
na Akocha, jezi namba 30.
yalimiminwa maji kweli kweli, maji ya kandanda, sio maji yanayosimamia Juma Aweso waziri wa maji, yani maji ya kwenye soka. Na walikuwa na waziri wa maji ambao ameondoka, Joyce Lomalisa. Yanga ina bahati pia kupata mafullbacks ambao ni wazuri kwa kukimbia na kupiga cross. Wafanye mabadiliko vijana wa CBE. Simon Okocha ameingia, bado anapambana. Umar Bashir Adis weka ndani kule, cheza Job. Wacha tuone ikiwa ni kona ya kwanza kwa CBE, inapigwa ndani kule, Yanga amesimama vizuri. Job Jigijiara, Jigijiara tena, screen protector ameitupa pasi ile. Aziz Ki ana press goalkeeper kwenye pressure, anautoa Freyu Alemayo. Ephraim Dimbiso. Umar Bashir amechezewa foul na Jonas Gerald Mkude, ameng'olewa stendi ile. Jonas Job cheza mpira mrefu ule, Shadrack Boka. Wacha tuendelee kuona mambo jinsi yanavyokwenda. Mzize anakwenda nje, anaingia Prince Dube, mfungaji wa bao pekee kule Ethiopia, mwana mfalme Smiling Killer anakwenda nje pia. Chama
Nafasi yake inachukuliwa na Prince Dube, jezi namba.
mfungaji wa bao la kwanza. Mzize alimchambua goalkeeper. Matukio yote mawili kwenye magoli, Nyanda amechambuliwa na kupata tabu kweli kweli.
Msoka ambaye amevaa jezi namba 25
Kennedy Musonda amechukua nafasi ya Mzambia mwenzake Chama.
Player jersey number 24, replaced by jersey number 29, Prince Mpumelelo Dube.
Yao. Mpira umemkuta sasa Kennedy Musonda. Ni wa kwanza tu. Ameficha boli. Yao Kouassi ameiomba tena. Yao bado nayo. Atatirisha maji. Yao Musonda safi kabisa ile. Bado anaficha, ameng'olewa stendi wakati yuko chini mchezaji pia wa CBE. Yupo chini nyota wa CBE akiendelea kugangwa, kwani Kennedy Sonda alipambana. Ephraim Dimbiso yule ambaye yuko chini, Biruk Gabriel Lese anaendelea kugangwa pale. Mudathir Yahya Abbas yupo katikati ya wachezaji wa CBE, ameshanyanyuka Gabriel Silase. Mwamuzi anahakikisha mambo yanakwenda vizuri. Dakika 68, mabao ni mawili kwa Yanga, on aggregate ni 3-0. Yupo Yao Kouassi, Yao Kouassi yupo kwa ajili ya kupiga boli. Goalkeeper Frehiwot Alemayehu anachungulia jinsi mambo yanavyokwenda. Yao jaribu kuweka ndani kule, nafasi no! Wamepoteza nafasi Young Africans. Alikosa Dube, akaikosa pia Kennedy Musonda. Stephane Aziz Ki, Stephane Aziz Ki, mwamuzi anasema twende baba. Umar Bashir anawekea sasa Abdul Karim, wanajaribu kutengeneza nafasi, anaotoa Yao Kouassi. Kadi ya njano, kadi ya njano kwa Duke. Jaribu kucheza ndani kule, wanatengeneza mipango, wanapoteza mpira mrefu ule unakatika. Abdul Karim Dimbiso, Fatudin Frehiwot Alemayehu goalkeeper, bado anapambana. Umar Bashir, pasi ngumu ya forward ile Abdu, chezewa goalkeeper Djigui Diarra, eneo la kujidai.
Cheza back pass kwa goalkeeper Djigui Diarra. The Shark Dickson Job. Dube. Jonas. Ibra Bacca. Djigui Diarra. Option kwa Yao Kouassi Atola Jeshi. Inawekwa pasi ile inamkuta Chadrack Isaka Boka. Duke Abuya. Jonas Gerard Mkude. Pasi ndefu anatupa salamu zile. Kennedy Musonda anaficha makia Mudathir Yahya basi. Anatafutwa pale katika control nzuri Stephane Aziz Ki. Umar Bashir. Umar Bashir tena. Umar Bashir ni maestro midfielder. Yuko vizuri sana nyota huyo. Acha tuendelee kuona kama ataweza kupata chochote. Nikona matangazo haya pia unayapata kupitia UFM Radio 107.3 Dar es Salaam, 98.7 Shinyanga, 96.5 Arusha, 101.7 Dodoma. Pata vipindi mbalimbali kama U Live, kipindi cha michezo. Jaribu kuingiza ndani kule, mpira umekwenda nje. Pata U Live pale, watangazaji hodari Musa Kawambwa, mzee wa maji ya mdimu, lakini pia mlinda mlango Omar Katanga. Ukisikiliza UFM U Live unapata matangazo moja kati ya radio bora kabisa, nikiwa na nguruma kutoka uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, na hii ni CAF Champions League match live. Baraka Mpenja, mwamba umalila, fahari ya Itete. Niko hapa kuletea kile ambacho kinajiri kutoka katika dimba hili kwenye ardhi tukufu ya Zanzibar. Nafasi nzuri sasa, Kennedy Musonda. Msonda namna gani Kennedy? Ye mwenyewe anajishangaa bila shaka. Off target ya 8 kwa Yanga. Wamepoteza control chumba na Sebule kutoka kwa Addis Gide Gebru. Yao Kouassi anamrushia goalkeeper Djigui Diarra, screen protector. Mali ipo mguuni. Dimbiso Ephraim alikuwa anapambana. Fatdun cheza na goalkeeper wake Freu. Fuad wanajaribu kwenda, wamepoteza. Mudathir Yahya, Duke Abuya, Stephane Aziz Ki anaweka Chadrack Isaka Boka, weka mali hapo, unakimbia unaweza, weka cross nzuri sana ile nafasi Stephane Aziz Ki, kutatatak Master Key, the key man himself, amefanyaje pale? Halafu haringi bwana. Yanga wanaye Stephane Aziz Ki na wanatamba naye. Unaachaje kushangilia goli kama hili? Huo ni ujivuni. Stephane Aziz Ki, mpira ile inaitwa second ball. What a hit! Semi volley, burning shot. Mpira umekwenda mbali kabisa. Ile ni ballistic missile, rocket shoot. Hiyo inaitwa bunduki. Goalkeeper, kwani lazima udake? Maisha yako ni muhimu sana brother. Mwamba wa Ouagadougou, Ali Shabani Kamwe anashangaa. Jean Otto Sibaleki amenyanyuka, yuko jukwani. Alwatan Hamza mwana Yanga yuko hapa, mwanachama wa Yanga yuko hapa, bilionea GSM yuko hapa, Engineer Hersi Said yuko hapa. Just imagine unafunga goli kama lile halafu ushangilii. Ananikumbusha staili ya Mario Balotelli kwamba kufunga ni kawaida tu. Stephane Aziz Ki labda angeshangilia mpaka avue shati, lakini ya nini kujitesa? Mali nyingine inaingizwa kule. Amezoea kufunga bonge la bao 3 milioni 15 za goli la mama. Motisha kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akisapoti timu za Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Goli moja milioni 5. Yanga amechukua milioni 3 so far mpaka sasa hivi. Duke Abuya, Omar Bashir, inasogezwa nyingine mbele huku, wimbo unasikika leo, kivumbi na jasho kutoka New Amaan Complex Zanzibar. Mechi iko live, CBE wanateseka, wako katika tanuru la moto. Tazama utamu kutoka kwa wananchi. Duke Abuya anamtafuta Prince Dube, yeye na Caleb Amana kwa Mudathir Yahya Abbas. Yao Kouassi amekwenda. Dennis Nkane ni mbavu ya kulia sasa. Dennis Nkane ameingia nafasi ya Yao Kouassi, anaenda upande wa kulia,
Dennis Nkane, jezi namba 40. Substitution for Yanga Africa. Player jezi number 21, Yao Kouassi, replaced by player jezi number 30, Dennis Nkane.
amechezewa ndivyo sivyo. Adis Gidey Gebru Lando ameweka boli hapo, offside. 4 kwa CBE, 2 kwa Yanga. Jonas Jigijiara, mpira mrefu sana ule umepotea. Dakika 80. Miguel Gamondi tabasamu kama hataki kutabasamu hivi. Master Gamondi, kocha raia wa Argentina, kocha fundi kweli kweli, tactical master. Mwamuzi asema ameushika mpira ule. Mechi na rindima kutoka ardhi tukufu ya Zanzibar, yalipo makazi ya milele ya Abeid Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar aliyeongoza mapinduzi matukufu. Wanataka kupindua tena, wacha tuone. Mwamuzi asema weka hapo mali ipigwe. Yamefungwa magoli mazuri sana katika dimba hili leo.
Goli la kwanza la Chama, la pili la Mzize, wote walimchambua Nyanda. Frelu Alemayo. Wananchi wanasogea kama waendi vile, ndo kumbe wanaenda. Duke Abuya anawekea Dennis Nkane, kabadilishiwa majukumu, yuko mbavu ya kulia. Dennis anaondoka, anapita kama kishada pale. Mudathir Yahya Abbas, Stephane Aziz Ki ana gadi nyeupe, anaweka upande wa pili, Shimo Kete Shimoni, Chadrack Boka. Mashabiki wa Yanga watakufa kwa raha, watakufa na kisukari. Ni furaha kweli kweli. New Amaan Complex Zanzibar iko maridadi kweli kweli kwa wananchi Yanga. Chadrack Boka, Frelu Alemayo, Abdikarim, presha sasa. Mudathiri, wacha tuone hii. Duke Abuya bado mpira amesha ushika. Selemani Kaniki kutoka Chanika hadi Zanzibar, mdau mkubwa wa soka akifuatilia kabumbu kwa umakini kabisa ndani ya dimba hili la New Amaan Complex. Wadau mbalimbali wanahakikisha wanapata burudani ya CAF Champions League. Yanga 3 CBE 0. Wacha tuone hali itakuwaje. Kuna goli lingine. Kenneth wamepoteza. Mudathir Yahya Abbas, inapigwa pasi. Stephane Aziz Ki ameficha mali ile pale, mpira upo kwa Prince Dube. Dube, Dube Prince ana Dube, mama we, Prince Mpumelelo Dube
Wa chama cha
amepoteza nafasi.
mchezaji jezi namba 26 Omar Kassim
Baleke anasema vipi? Na Ali Kamwe naye meno 32 kwa mshangao.
inatumikiwa
Ofisa habari wa Yanga,
ambaye amevaa jezi
kila mtu anashangaa nini kimemkumba Dube pale.
CBE jezi namba 23
Wanao tena Dennis Nkane,
Julian
Dickson Job the Shark, nafasi hiyo Musonda anamwekea Stephane Aziz Ki, offside. Engineer Hersi Said akiwa na mfadhili wa Yanga na rais wa makampuni ya GSM Ghalib Said Mohamed wako uwanjani akiangalia usajili aliofanya kwa gharama kubwa. Galacticos, wachezaji hali kwelikweli, kikosi hali hapa Tanzania kiko uwanjani. Mwekezaji mpenzi mkubwa wa soka, kipenzi cha wanayanga, yuko hapa uwanjani na wananchi wanatabasamu wakifurahia mambo jinsi yanavyokwenda katika dimba hili. Yuko na boli sasa Mudathir Yahya Abbas, Stephane Aziz Ki, Duke Abuya, Boka wanaotafuta kwa tochi hapa CBE wamewasha kibatari, mnavijua vibatari, wamewasha hawaoni mpira uko wapi, au zile taa za chemli, mafuta yameisha ya taa, wanautafuta kwa tochi. Ibrahim Abdullah, sweet pass kwa Djigui Diarra, Dickson Job Cheza pasi ndefu, Nyanda anacheza Freyu, ni offside. Mwamuzi asema ni offside. Kanyenye sita, mwamba wa Shishani Bariadi akifuatilia kabumbu kwelikweli ndani ya dimba hili. Namwona pia Hemedi Morocco, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, na hapa Zanzibar ni nyumbani. Shishani Bariadi mpaka Zanzibar, watu wana mapenzi ya soka. We Kanyenye sita vipi bwana? Dennis Nkane Wonder Kid, tani nzuri, watu wakaambia ulikuwa wapi baba? Job Jiara, Ibrahim Abduba, Boka Shedrak, mpira umeshatoka. Nafasi nyingine tena ile, Mudathir Yahya, Zanzibar greatest. Hello CP, hello Zanzibar, hello Tanzania, hello Africa, hello ulimwengu wote wa soka. Alwatan Hamza, Kanyenye sita anafurahi, Selemani Kaniki anafurahi, oh wow, Miguel Gamondi anafurahi, Frank Yanga anafurahi. Ni mzaliwa wa Zanzibar, alicheza Flamingo ya hapa, anatandika goli la nne, ni 4-0. Kontrol kwenye kidali kile, kontrol kwenye deep freezer nyeupe kakaa, amemchambua golikipa Frelu Alemayo, anafunga katika ardhi ya nyumbani. Huyu ni mzaliwa wa hapa, anafanya kazi katika ardhi ya Zanzibar, ardhi tukufu. Simu inapokelewa, Ethiopia wanapokea simu, Addis Ababa wanapokea simu, Yanga wanaua, Yanga wanakandamiza, mabao manne, milioni 20 kibindoni, 20 million kutoka katika goli la mama la Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. CBE wamechangia milioni 25 za Yanga, lile goli la Addis Ababa 4-0. CBE wanapigwa bao kama askari wa vita ambaye alipigwa risasi katika kidole gumba kikakatika vikabaki vinne. Kono la jinamizi Kennedy Musonda wanaisaka Hamsa. Wacha tuone, bado dakika za kucheza zipo. Oh wow, good football, sexy football, Galactico kutoka Jangwani, mitaa ya Twiga na Jangwani, Dar es Salaam. Ni Galactico team, ni Giant Club. Musonda anawakilisha bendera ya kijani na njano, ana press pale. Duke Abuya anawekea Master Key, Aziz Ki! Duke Abuya wanao tena, Dube, Master Key, Stefane na mguu wake wa kushoto wa dhahabu. Duke Abuya ni Mkenya tu huyo, jirani yetu tu huyo. Shadrack Isaka Boka weka cross majanga ile, nafasi Musonda! Hey.
Mungu akupe nini Msonda? Kwa nini shuti kama hilo Msonda? Clear chance anaipoteza Msonda. Mabadiliko zimeongezwa dakika 3. Kennedy Msonda, Stephane Aziz Ki, Master, oh wow! Super Magician Mwamba kutoka Wadugu, nafasi nyingine, Hamza bin Sufri, goal, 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 goal ya Habib, goal, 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 goal Al Habib, goal, goal. Davis Mosha amenyanyuka, makamu mwenyekiti wa zamani wa Yanga, kono la nyani, wamekula dala. Jezi ya Duke Abuya jukwani imevuliwa. CB wanakula vyuma vya kutosha, milioni 25 Yanga wanakusanya. Goli la mama liko kwao. Master Key akamwekea Duke Abuya. Huyu ni Mkenya, huyu ni jirani wa Tanzania, huyu ni mwana Afrika Mashariki. Oh, Ziggy Ziara kama analia kwa furaha. Zanzibar ni kijani na njano, chuma cha tano. Tena tena tena, Boka tena, Boka tena tena, bwana tena bwana. Stephane Aziz Ki, bao la sita. Yanga ni katili jamani, Yanga ni wauaji jamani. Hii ni Real Madrid ama vipi? Hii haiwezi kuwa timu ya Tanzania. Kila mtu anashangaa, GSM anashangaa, injinia anashangaa, Zanzibar inashangaa, Afrika inashangaa. Shadrack Isaka, Mayday Mayday, Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, bao lake la pili katika mchezo huu, amechambua mno Master Key. Oh, mzungu anashangaa, anasema labda ni Arsenal ya England ama ni Man City au ni Real Madrid ya Hispania au ni Barcelona. Hii ni Young Africans, timu yenye hadhi kubwa, timu yenye Galactico, mabao 6, milioni 30, goli la mama. Yanga ni katili, Yanga ni uuaji, Yanga wana huruma.
Only on Yanga TV.